Unaona kwamba upo nao na upo na watu wengi sana kwenye maisha yako, lakini elewa kwamba upo kwenye ndoto, na pale utakapoamka kwenye hiyo ndoto ndio utakapojua maisha halisi ya watu unaoishi nao. Watu ambao unawaona wapo karibu na wewe, wapo wengi kwako, elewa kwamba unaota tu, lakini katika uhalisia haiko hivyo. Katika uhalisia wao wana yao na wewe una yako. Ishi katika maisha yako halisi na pendelea kujipanga katika kila hatua ambayo unataka kupiga kwenye maisha yako bila kumtegemea mtu. Wakiwepo sawa, wasipokuwepo pia wasikuumize kichwa. Mwanadamu usimtegemee kwa asilimia kubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu yeye pia ana yake, na hata yeye hatakiwi kutegemea wewe sana kwenye maisha yake, kwa sababu na wewe una yako. Hayo ndo maisha ambayo tunatakiwa kuishi. Tusiishi kwa kutegemeana, lakini pia tusaidiane pale ambapo tunahitaji msaada kwenye maisha yetu, na si lazima mtu akusaidie, kwa sababu unatakiwa ujipange kwenye maisha yako. Ikitokea hajakusaidia, basi endelea kujikaza, endelea kupambana ili kile ambacho unachokitaka katika kufanikiwa kwako kwenye maisha unayoishi ukipate, na utakapokipata kwa juhudi na nguvu zako, una kila sababu ya kupiga kifua chako na kujitapa katika mafanikio ambayo wewe umefikia. Usimtegemee kila ambaye unamuona kwenye maisha yako na ukahisi kwamba ni mtu sahihi ambaye atakuja kukusaidia katika maisha unayoishi naye.